Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Escape a friend.
Epuka marafiki.
What she's doing? Who she is?
Huyu ni nani kwako?
Mdogo wangu.
Escape a friend.
Epuka marafiki,
Because I'm seeing them putting you in the thing that is not good.
kwa sababu naona wanakuweka katika mambo yasiyo mazuri.
Yes.
Yes, they don't share the same faith with you.
Hawashiriki imani moja na wewe.
You know what I'm saying, right?
Yes.
Unanielewa eh?
Yes. And they love world much.
Wanapenda ulimwengu zaidi.
So escape the friend, yeah?
Kwa hiyo epuka marafiki.
That's it.
Hivyo tu.
Make the word of God to be your friend.
Lifanye neno la Mungu kuwa rafiki yako.
It's easy.
Ni rahisi.
It's easy.
Ni rahisi.
You will see your future.
Utaiona hatima yako.
The word of God can comfort you.
Neno la Mungu linaweza kukutumainisha.
Can comfort you.
Linaweza kukutumainisha.
Not people.
Si watu.
So keep it.
Kwa hiyo litunze.
Are you hearing me?
Yes.
Yes. Just tell yourself, I'm not the part of this world.
Jiambie mwenyewe kwamba mimi sio sehemu ya ulimwengu huu.
Are you hearing me? You must be the friend of the word of God.
Yes.
Lazima uwe rafiki wa neno la Mungu.
Your life will be beautiful.
Maisha yako yatakuwa mazuri.
Do you want to see your future?
Je, unahitaji kuiona baadaye yako?
Yes, I do.
Hmm?
Yes.
Yes, you do.
Yes.
Sure.
Una hakika?
If you do, build the friendship between you and the Holy Spirit
Ukifanya hivyo, basi fanya urafiki na Roho Mtakatifu
and the Word of God.
na neno la Mungu.
You are still young.
Wewe bado ni mdogo,
Feed your heart
jaze moyo wako neno la Mungu
with the Word of God. Your future will be bright.
na baada yako itakuwa ni njema.
Are you hearing me?
Yes.
Other things I will guide you because it's more inner.
Vitu vingine nitakupatia mwongozo, ni vya ndani zaidi.
Hello, can I talk to your sister? Help your young sister.
Msaidie mdogo wako,
Okay.
She is very good, very disciplined.
ana nidhamu sana,
Eh?
Yes.
Yes. But she must escape the friend.
lakini lazima aepukane na marafiki.
Okay. Okay.
Are you hearing me?
Yes.
Yes. Just guide you. This message that I'm just giving her,
Ujumbe huu ambao nimempatia, endelea kumkumbusha,
keep reminding her.
I will do so.
Because I'm seeing destruction.
kwa sababu ninauona uharibifu.
I'll do so.
Are you hearing me?
Yes.
Yet she grow well.
Wakati amekuwa vizuri tu,
Yes.
Eh?
True.
Yes.
Yeah.
Very disciplined.
akiwa na nidhamu sana,
But there's some company is not good.
lakini kuna marafiki ambao sio mazuri,
They don't share the same faith with her.
ambao hawashiriki imani moja pamoja naye.
You know what I'm saying, right?
Unanielewa ninachosema, si ndio?
Yes, I do.
Yes. So keep the message.
Kwa hiyo tunza huu ujumbe.
This message comes in your family, keep it.
Ujumbe huu umekuja kwenye familia yako, basi utunze.
You may not see now.
Thank you.
It may come in the future.
Unaweza usione sasa,
But for now, make sure. Because I know you fear God, you love God. So make sure, because of your sister, yes.
kwa sababu najua we una hofu ya Mungu.
I will.
Mpe mwongozo huo na mdogo wako pia,
Yes.
I will. Thank you.
You're waiting. Good. It's for good.
Thank you.
It's for our future.
ni kwa ajili ya baadaye yake.
Thank you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.